Anaitwa Godwin Lwezaula, ni afisa kilimo mwandamizi katika idara ya mimea vipando na mazao ya bustani hapa SUA. Utaratibu wa wanafunzi kufanya zaidi practical katika maeneo yao ni mzuri zaidi, kwa sababu hapo mwanzo wanafunzi walikuwa wanafanya zaidi mafunzo ya darasani, yani theory, lakini kwa upande wa vitendo walikuwa kidogo hawajiwezi. Lakini kwa sasa mabadiliko haya wamewafanya wawe na uwezo mkubwa wa mafunzo ya vitendo ambayo ni kitu ambacho kinahitajika katika soko la ajira. Kwa hiyo tunategemea kwamba wakitoka hapa watakuwa na ujuzi muhimu unaowafanya waweze kufanya mafunzo kazi zao kwa vitendo na hivyo kufanya kazi za ugani kwa uzuri zaidi. Cha kwanza ni kwamba wanapokuja hapa kujifunza mafunzo ya vitendo, wao wenyewe wanaongeza ujuzi, lakini pia wanasaidia kupunguza gharama za uzalishaji katika maeneo yao kwa sababu wanafanya kazi kwa vitendo. Ukikumbuka madhumuni ya hizi sehemu za mafunzo ya vitendo, ya kwanza ni mafunzo, ya pili ni utafiti research, na nyingine uzalishaji. Kwa hiyo kwa kutumia hao wanafunzi, nyanja zote hizi zimeimarishwa zaidi. Wakati hapa wanafunzi wanafanyia mafunzo ya vitendo hapa, unaweza kuona kwamba mashamba ya mafunzo ya hapa chuoni yameimarika kuliko ilivyokuwa zamani. Hapo zamani mashamba mengi ya SUA yalikuwa kama ni mapori, lakini kwa sasa yameboreka zaidi. Kwa hiyo hata kwa mafunzo ya nje, hata watapokuja watu kutoka nje wanaona utofauti, na huu utofauti unasababishwa na wanafunzi wanaofanya mafunzo yao ya vitendo katika maeneo ya SUA. Kwa mazao tunayozalisha hapa, wananchi wanaozunguka maeneo haya wananufaika zaidi, kwa sababu sisi tunauza kwa bei ya huduma, hatuuzi kama kwa bei ya sokoni. Kwa hiyo utaangalia hata kama mboga zetu tunazouza hapa, bei tunayouza ni bei ya huduma. Kwa mfano kilo moja ya mboga ya majani ni shilingi 500 ambayo huwezi ukaiona huko mjini. Kuhusu mafunzo ya vitendo hapa chuoni, na shauri utawala au management kutoa pesa ya maboresho ya zana za kutendea kazi, kwa sababu wanafunzi wanavyotoka kwao wanakuwa wamechukia kilimo kutokana na kilimo cha jembe la mkono. Kwa hiyo wanavyokuja hapa chuo inabidi tuboreshe kidogo vitendea kazi ili waweze kutochukia kilimo, waone kilimo ni sayansi, kilimo kinaweza kufanyika na mtu yoyote bila kujali kwamba amesoma au hajasoma. Kwa hiyo naomba kwamba management watuwezeshe kuboresha vitendea kazi, kwa mfano vya kupalilia, vya kupandia, ili viweze kuendana na wakati. Mwanafunzi kupata vifaa vilivyoboreshwa ni nzuri zaidi, kwa sababu tunataka aweze kuwa na uwezo wa kuwa na vitu vyote, aweze kujua jembe la mkono linafanywaje, lina uwezo gani, lakini pia tukiboresha inasaidia nini. Kwa hiyo hata wakulima wetu tunataka sasa waweze kutoka katika kilimo cha jembe la mkono kwenda katika zana zilizoboreshwa. Kwa hiyo yeye ndiye atakuwa balozi, ndiye atakuwa naye waongoza na kuwafundisha na kuwashawishi kwamba lazima tuboreshe zana zetu za utendakazi ili tuweze kupata tija zaidi katika kilimo. Mimi kwa wanafunzi wote waliochagua kujifunza fani za kilimo, nawaambia kwamba kilimo kinalipa, kilimo kina ajira, kilimo kinawezekana. Kwa hiyo tukiboresha utendaji, tukafanya kwa tija, kilimo kitatutoa na kilimo kitatusaidia kuwa na maendeleo kuliko kuzunguka kutafuta ajira ambazo hazipo. Tujikite kabisa kujifunza kabisa mbinu za kilimo bora, na kwa kufanya hivyo tutaweza kujiajiri wenyewe, na hata wale wanaotaka kutuajiri watatupenda zaidi, kwa sababu tutakuwa tuna uwezo wa kukidhi matakwa yao.
Kwa majina naitwa Leila Kwigizile, mwanafunzi wa Chuo cha Kilimo cha Sokoine mwaka wa tatu. Nasoma kozi ya mboga mboga na matunda inaitwa horticulture. Na leo tupo hapa kwenye greenhouse kwa ajili ya kuandaa miche. Tunapanda mbegu ili kuotesha miche kwa ajili ya kufanyia utafiti kwa wanafunzi wa mwaka wa tatu, na tunaotesha miche ya figiri. Tumetumia udongo, tumechanganya pamoja na peat moss, tumechanganya kwa ajili ya kuotesha hiyo miche. Pia Faida ninayoiona ninapofanya mafunzo kwa vitendo mbele ya walimu wangu wanavyonisimamia ni kwamba napata utaalamu zaidi, kwa sababu wao ni wataalamu ukilinganisha na sehemu nyingine zote. Ukiwa mbele ya walimu ambao wanakufundisha kutokea mwanzo mpaka mwisho, inaniandaa hata mimi kuwa mkulima bora wa baadaye, inanipa ufanisi zaidi katika kufanya maamuzi yote yanayohusiana na mambo ya kilimo. Kwa vijana wengi wanaona kwamba kilimo sio sehemu yao, ni tofauti na kwangu mimi, kwa sababu mimi nina utayari na nimeona kwamba kilimo kina umuhimu wake kwenye upande wa kuzalisha chakula kwa familia, kwa taifa. Nimeona umuhimu wa kilimo kwangu. Ina maana kwa vijana wengine huenda labda wamekosa kuwa na utayari au pia wamekosa kitu cha kuwasukuma kuja kujihusisha na mambo ya kilimo. Lakini mimi nimepata msukumo zaidi ukizingatia nimekulia kwenye jamii ya wakulima, wazazi wangu ni wakulima. Kwa hiyo kwa nafasi kubwa na kwa namna ya kipekee nimeona umuhimu wa kulima. Tofauti niliyoiona kwa miaka mitatu niliyokuwepo mahali hapa ni kwa sababu wakati nakuja nilikuwa sina uelewa wowote au nilikuwa nao kidogo ule wa nyumbani ambao nimekuzwa nao. Lakini nilipofika hapa nimekutana na utaalamu zaidi, nimekutana na walimu ambao wamenifundisha vizuri. Kwa hiyo ni tofauti na nilivyokuja. Sasa hivi najua vitu vingi zaidi ambavyo naweza kuvifanya kwa ufanisi pia. Kuna umuhimu wa kufanya utafiti kwenye matunda na mboga mboga ili kujua kwamba hayo mazao ya matunda na mboga mboga yanaathiriwa na kitu gani, tujue ni kitu gani tunafanya ili kutatua hizo changamoto zinazotokea shambani na pia changamoto zinazotokea baada ya kutoa mazao shambani. Ndio maana tunafanya utafiti. Kwa watu ambao wanapanda mbegu bila kupata ushauri au na washauri kwamba watafute utaalamu zaidi kabla ya kuweka mbegu, watafute utaalamu, kwa sababu sasa hivi wataalamu ni wapo wengi. Ukija chuo hapa SUA, pia ukienda hata kwenye maduka ya kilimo mbalimbali, wataalamu wanapatikana. Kwa hiyo nashauri kabla hawajanunua mbegu wazingatie kwanza utaalamu, wazingatie vilivyoandikwa kwenye mbegu, wajue nini kinatakiwa kifanyike kuhusiana na hiyo mbegu ili kuepuka hasara mbalimbali zinazoweza kujitokeza. Kwa management ya chuo ya hapa Sokoine, chuo cha kilimo cha Sokoine, management ambayo imeandaa utaratibu wa kufanya mafunzo ndani ya chuo, kwanza ningependa kuipongeza kwa sababu kwanza ni utaratibu mzuri. Ukizingatia hapa chuoni kuna miundombinu mingi kama hizi greenhouse, hizi mashamba yapo, maeneo yapo ya kutosha kwa ajili ya wanafunzi kujifunza. Pili, inasaidia kuokoa muda kwa wanafunzi. Inaweka zaidi maeneo ya chuoni. Unakuta muda mwingine tupo tunaendelea na masomo au tunafanya shughuli mbalimbali, tunaendelea na mafunzo ya hapa ya kilimo ndani ya chuo. Lakini pia inasaidia kupunguza gharama, maana kusema kumpeleka mwanafunzi mkoa mwingine ama sehemu nyingine kuna gharama za malazi, chakula, lakini unapotuweka hapa chuoni inakuwa rahisi zaidi hata kwa maisha yetu.
Kwa majina naitwa Hassani Muhammad Guga, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu chuo cha kilimo Sokoine, bachelor degree ya science ya agriculture general. Nizungumzie swala la teknolojia. Teknolojia, maendeleo ya teknolojia kwenye upande wa kilimo duniani kwa sasa. Teknolojia kwa sasa imeongezeka sana, na hii teknolojia inasaidia vitu vingi sana katika swala la kilimo, hususani ongezeko la uzalishaji wa mazao, kutunza mazingira na vitu vingi. Hasa nilinganishe matumizi ya teknolojia ya sasa katika kilimo cha sasa hivi na zamani. Teknolojia sasa hizi inasaidia wakulima wengi sana. Kwa mfano, tumeona wakulima zamani wanatumia njia nyingi ambazo zinapelekea wao kwenye kilimo chao kutokuwa na maendeleo, na ndio maana siku hizi wanafunzi tunajifunza jinsi gani tunaweza tukaitumia teknolojia katika kukuza nini kilimo kwa ujumla. Sasa teknolojia hii inatusaidia vitu vingi. Kitu cha kwanza, nianze na swala la kuongeza uzalishaji wa mazao. Nasema ile increase your production of crops. Ni kwamba teknolojia inasaidia nini? Kwanza tunaona teknolojia imepelekea uvumbuzi wa vifaa ambavyo vinatumika katika kilimo, vinarahisisha kazi, mechanized tools.
Kwa mfano matumizi ya tractors kwenye masuala ya kulima inasaidia kwenye kurahisisha ulimaji, kurekebisha ardhi, udongo, tofauti na zamani ama tofauti na wakulima ambao bado wanatumia zile njia za zamani kama majembe kuandaa shamba, mapanga. Lakini pia teknolojia, kitu kingine, inaongeza ama inarahisisha muda, matumizi ya muda. Kwa mfano mtu kwenye kuandaa shamba, unaweza mtu ukachukua muda mrefu sana kwenye kuandaa shamba kwa kutumia njia ambazo zile za zamani. Kwa mfano mtu aanze kukata kwa mkono, lakini leo hii tunaona kuna vifaa vingi vya uandaaji. Kwa mfano kuna jeramos zile kwa ajili ya kufyeka, slashing, kuna tractors ambazo zenyewe zipo kwa ajili ya harrowing and tillaging. Kwa zote hizo tunaona vifaa vinafanyaje? Vinasaidia. Lakini pia vifaa ama hii teknolojia imeleta vifaa ambavyo vinarahisisha matumizi mengine ambayo huwa yanafanyika shambani. Kwa mfano matumizi ya viuatilifu, application ya hizi herbicides. Tumeona siku hizi kuna ndege hizi drones. Drones, ndege ambazo hazina rubani, zile ndogo zile. Wanatumia katika nini? Umwagiliaji wa hizi herbicides. So zina simplify kwa zinarahisisha, zinafanya mtu anaweza akamwagilia eneo kubwa dawa kwa wakati mdogo. So tumeona maendeleo ya teknolojia ni mazuri. Lakini pia nikirudi kwenye swala la kutunza mazingira, kwenye utunzaji wa mazingira teknolojia siku hizi inasaidia sana. Kwa mfano tunaona zamani wakulima walikuwa wakilima wanaandaa mashamba kwa kuchoma moto. Lakini siku hizi teknolojia inaelezea madhara ya kutumia labda njia ya uandaaji wa shamba kuchoma moto. Ile wakati mwingine huwa inapunguza zile soil nutrients, rutuba ya udongo. Kwa nini watu wafanye? Unaweza ukafanya decomposition ya zile mata ambazo wewe unaziandaa, labda hizi mabaki yale ya shamba ukaya decay, ambayo ataweza kukusaidia kuongeza nini ile rutuba ya ardhi yako kupitia humus, hizo microorganism decomposition kwenye udongo. Faida ambayo ya elimu mimi nimeipata itakuwa na faida kubwa sana kama nikienda kuiapply huko kwenye jamii ambayo nimetoka. Kwa sababu binafsi kwenye jamii ambayo nimetoka, niseme bado ile teknolojia haijafika. Watu wengi tunatumia njia ambazo ni zile za zamani, native methods kwenye kulima. Kwa mfano application ya mbolea, mimi huko ambako nimetoka watu hawatumii kabisa. Watu hawajui maana ya urea, watu hawajui maana ya keni, watu hawajui maana ya dapu. Wala hata hizo manyua zenyewe hawatumii. Ni tunalima tu kawaida, tunapanda, tunategemea mvua hivyo. Lakini kwa mimi, kwa elimu ambayo nimepata, naweza nikashauri huko nyumbani ambako nimetoka ama kwa maeneo ambayo kilimo bado hakijakuwa advanced sana, nitaenda kushauri kwa elimu jinsi nimeipata kwamba tutumie njia nzuri za kulima ambazo zitatuongezea sisi mazao mengi. Kwa mfano kilimo cha umwagiliaji, matumizi sahihi ya dawa, mbolea, ili kuweza kufanyaje kuimprove kilimo chetu. Kwa upande wa kilimo, mimi ninachowashauri wazazi ni kwamba kwa sasa hivi waangalie fursa ambazo zipo kwenye upande wa kilimo. Kilimo sasa hivi nahisi ni moja ya sekta ambayo inakuwa sana, na ni sekta ambayo inahitaji wakulima wengi ambao wana elimu, inahitaji watu wakufunzi wengi wa elimu juu ya kilimo. Kwa hiyo wazazi wasiangalie tu sekta nyingine, kwa sababu wazazi wengi wamewekeza mtu mwana, labda mtoto wake amemaliza anataka awe daktari, awe pilot. Hapana, lakini kilimo saizi kina manufaa mengi. Kilimo kinahitaji watu. Kwa wazazi pia wawaelimishe watoto juu ya faida za kilimo. Mtu ukisoma kilimo inakuwaje? Kwa sababu kwanza kilimo ni moja ya sekta ambayo yenyewe inamruhusu mtu ambaye amepata hiyo elimu ya kilimo kujiajiri yeye mwenyewe, tofauti na hizo sekta nyingine. Pia hata uwekezaji wake ni mdogo ukilinganisha na sekta nyingine. Kwa hiyo mzazi anapaswa kumshauri mtoto wake juu ya faida ya kilimo na elimu yake kwa ujumla. Hiyo itasaidia pia hata wanafunzi ambao wanamaliza labda vyuo vya kati, wanaomaliza advanced A level, wakakipenda kilimo na kujua kwamba basi baada hata ya kusoma pia wanaweza wakafanyaje, wakajiajiri wenyewe. Kwa upande wa kilimo, mimi ninachowashauri wazazi ni kwamba kwa sasa hivi waangalie fursa.
Ambazo zipo kwenye upande wa kilimo. Kilimo sasa hivi nahisi ni moja ya sekta ambayo inakuwa sana, na ni sekta ambayo inahitaji wakulima wengi ambao wana elimu, inahitaji watu wakufunzi wengi wa elimu juu ya kilimo. Kwa hiyo wazazi wasiangalie tu sekta nyingine, kwa sababu wazazi wengi wamewekeza mtu mwana labda mtoto wake amemaliza anataka awe daktari, awe pilot. Hapana, lakini kilimo saizi kina manufaa mengi. Kilimo kinahitaji watu. Kwa wazazi pia wawaelimishe watoto juu ya faida za kilimo. Mtu ukisoma kilimo inakuwaje? Kwa sababu kwanza kilimo ni moja ya sekta ambayo yenyewe inamruhusu mtu ambaye amepata hiyo elimu ya kilimo kujiajiri yeye mwenyewe, tofauti na hizo sekta nyingine. Pia hata uwekezaji wake ni mdogo ukilinganisha na sekta nyingine. Kwa hiyo mzazi anapaswa kumshauri mtoto wake juu ya faida ya kilimo na elimu yake kwa ujumla. Hiyo itasaidia pia hata wanafunzi ambao wanamaliza labda vyuo vya kati, wanaomaliza advance A level, wakakipenda kilimo na kujua kwamba basi baada hata ya kusoma pia wanaweza wakafanyaje, wakajiajiri wenyewe.